Naona choo iko na kufuli. Kwani fomu ni gani?
Imefungwa.
Eh, naona iko na kufuli.
Oh, nimelock.
Mbona una lock choo sasa? Kwa nini mbona una lock?
Kwani wewe unafikirianga choo inalokiwa kwa nini?
Kwa nini yani?
Ndio nijue mtu akitaka kuaccess, akitaka kutumia.
Basi usaidie ufunguo basi.
Lipa kwanza.
Nilipe?
Leta 10 bob.
10 bob unalipisha?
Kwani hiyo ni kidogo sana? Mbao basi.
Ngoja, ngoja. Sasa nilipe kwa nyumba, choo ya nyumba nilipe 10 bob.
Si ndio?
Get serious. Kwa nini sasa? Kwani hapa imekuwa public choo ile ya kulipisha?
Unajua nini babe? Mimi niende, eh? Nipate choo umeitumia ukamwaga tu hivi maji. Unajua ni ya kuflash. Unachota maji na kitu unamwaga. Eh? Unaniachia hapo nikuje nisugue, nikuflashie, nikuoshe, nisugue tiles, ninunue and whatever za kuosha. Wetu kazi ni kutumia. Na another thing, ukiingia choo unaenda na simu na haurudi, nitakuwa nakuzimia wifi. So lipa, lipa juu starehe uko nayo ni mingi. Lipa mbao.
Basi kama ni hivyo, wacha tu basi nimalizie hapa kwa mlango.
Another thing, tumia tissue kwa choo. Unaenda na gazeti zingine haziendi kuenda na maji, zinakwama.
Hizo tisho zinaweza fanya mtu ajinini. Staki mambo. Tisho inaweza inararuka.
Tissue inafanya so ikiraruka.
Ah, wacha basi nimalizie tu mambo yangu hapa nje kwa mlango.
Babe, Jehovah.